AYUB HINJO, kwanza hongera. Hii ni fainali ya kwanza katika historia ya Tanzania kwenye shirikisho barani Afrika. Wenyeji Yanga wamekufa goli 2-1. Tathmini yako ya mchezo kiufundi ulivyoona, ni maeneo gani Yanga leo imegharimika mpaka kupoteza mchezo?
Unaweza kufanya kila kitu ambacho umekiplan katika uwanja wa mazoezi na hata katika dressing room kuwakumbusha wachezaji wako, lakini ukaenda kukutana na kitu cha utofauti kutoka kwa mpinzani ambaye ulidhani anaweza kuwa hivi. USM Alger ni timu ambayo inabadilika sana kutokana na mpinzani ambaye wanakutana naye. Away, mchezo wa kwanza walicheza nusu finali na ASEC Mimosas. ASEC ni timu ambayo wanacheza total football kwa aina ya mchezo wao, lakini USM Alger walikuwa wanajua kwa namna gani wanakwenda ku approach ule mchezo. Waliingia na wachezaji wengi sana katikati ya kiwanja, walipiga mid block moja kubwa sana. Ile mechi imekwenda kuisha bila bila kule Ivory Coast. Lakini katika michezo mingine ambayo wamecheza kwenye hatua ya makundi, ni mchezo mmoja tu ambao walifungwa away dhidi ya Marumo Gallants mabao 2, na nafikiri ni kwa aina ya mchezo pia ambao Marumo walikuwa wakiucheza, japo na wao walijaribu kujistretch kwenda kucheza mchezo ambao mpinzani wao anacheza. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza kusema ina ukinyonga fulani hivi, yani hawana approach moja wanapokuwa ugenini, na ndicho kitu ambacho wamekuwa walikisoma kwa Yanga na kujua ni timu ambayo ina strength kubwa sana katika uwanja wake wa nyumbani. Wana wachezaji wenye kasi, wana wachezaji wengi wanakuwa kwenye eneo la juu. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kuweka wachezaji wengi kwenye eneo lao, lakini pia kutumia counter attack kwenda kushambulia.
Walikuwa wanazungumza mashabiki wa Yanga kwamba kuna namna ambavyo timu ina miss Khalid Aucho daktari, kwa sababu wao wanaamini plani ya Nabi mara nyingi inaanzia sana kwake yeye, ikiwa na mpira ikiwa haina mpira. Wewe leo umeona nyufa za kutokuwepo Khalid Aucho leo?
Kila mchezaji ana umuhimu wake ndani ya timu. Wapo wengi, ni kundi la wachezaji 25, 28, wote wana umuhimu wao ndani ya timu, lakini Aucho na yeye huwezi kuondoa umuhimu wake ndani ya kikosi cha Yanga. Anapokuwa katikati ya kiwanja kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Kitu cha kwanza ni mchezaji ambaye yupo kama na mpira. Tunajua akiwa na mpira anaweza kupiga pasi elekezi, pasi za kukata katikati ya uwanja, mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Kupiga pasi ndefu nyuma ya safu ya ulinzi amekuwa akifanya hivyo. Lakini pia mchezaji ambaye anakaa kwenye eneo lake kwa wakati sahihi pindi timu ikipoteza mpira anarejea na kuweza kuweka shield pindi timu yake isipokuwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya kazi nyingi anapokuwa kiwanjani, na naweza kusema kweli Yanga wamemmiss Khalid Aucho katika mchezo huu.
Yanga wamemiss Khalid Aucho katika mchezo huu. Yanga imeruhusu goli 2. Ukienda kwenye takwimu kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mimi sikumbuki, utanikumbusha wewe unatangaza kila mara. Sijui nani alipiga goli 2 hapa Yanga kwa hii kwenye kombe la shirikisho barani Afrika haipo, si ndio? Kwenye mashindano haya Yanga anaruhusu kwa mara kwanza goli 2. Unafikiri ni maeneo gani Yanga leo ilikuwa dhaifu uwanjani, ama ni maeneo gani Yanga leo hakutimiza wajibu kwa 100%?
Nafikiri wachezaji wameingia na kufanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Labda naweza kusema walichokitarajia kutoka kwa USM Alger hawakukutana nacho. Ni timu ambayo kama nilivyosema mwanzoni walikuwa na watu wengi sana kwenye eneo lao, na nafikiri kitu ambacho kimewagharimu katika mchezo huu wananchi ni kwa namna gani ambavyo wamekwenda kushindwa kutumia nafasi ambazo wamezitengeneza. Ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana kwenye mechi ambazo wanazicheza, lakini kumekuwa na uchache wa kuzitumia nafasi hizo.
Fiston Kalala Mayele anapiga chuma ya 7 mpaka hapa alipo ni tayari ni top scorer wa mashindano haya kwa msimu wa 2022-2023. Ukitizama ni mshambuliaji ambaye tunaweza tukategemea tuzo ya mchezaji bora barani Afrika kwa ligi za ndani ikaja Afrika, mchezaji anacheza ndani ya mashindano ya Afrika.
Inawezekana kwa kiasi kikubwa sana. Ni kati ya wachezaji ambao wameperform kwa level ya juu sana. Kwa upande wangu naweza kusema kwenye hizi mechi za CAF mpaka hapa alipofika Yanga, Fiston unaweza kumpa 9 ya 10 kwa kiwango binafsi ambacho amekionyesha. Kwa hiyo kuwa mfungaji bora wa michuano, na kama wananchi watabeba taji, huenda ikawa ni tuzo ambayo haijajificha kwa upande wangu mimi kwenda kwake.
Nini Nabi afanye Algeria?
USM, Usma, au naweza kusema hivyo. Usma ni timu ambayo inabadilika pia wanapokuwa nyumbani, wanakuwa na kasi kubwa sana. Ni kwa namna gani wanakwenda kuziba zile spaces. Ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuchomoka kwa kasi kwenda Kushambulia kama ambavyo walifanya kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kupata mabao mawili. Kwa hiyo Yanga wawe makini kwa kiasi kikubwa sana na kuona kwa namna gani wanaweza kuzuia hicho kitu, lakini wana benchi kubwa la ufundi ambalo lina game analyst mwenye uwezo mzuri, lina benchi la ufundi ambaye linaongozwa na Nabi ambaye ana uwezo mzuri pia chini ya msaidizi Cedric Kaze. Kwa hiyo wote hawa wanaweza kuwa na kitu kimoja ambacho kitaweza kwenda kuwasaidia kupata matokeo kama walivyopata matokeo kwenye michezo mingine ya away.
Man of the match.
Kwangu Mudathiri.
Asante.
Nashukuru.